Rais William Ruto ameelezea wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa mzozo nchini Ethiopia. Mapema mwezi huu, serikali za Uingereza na Kanada zilitangaza habari za mamlaka ya Eritrea ikitoa wito kwa vikosi vyao vya kijeshi kukusanyika ili kukabiliana na mapigano mapya huko Tigray. "Tuna wasiwasi sana, huu ni ujira wetu. Chochote kitakachotokea Ethiopia kinafika Kenya," alisema Rais Ruto. Akiongea na France 24 mjini New York, Rais Ruto alisema Ethiopia yenye makosa inadhoofisha Kenya na kwa hivyo ni muhimu kwa Kenya kuhusika. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa KFCB Christopher Wambua akizungumza wakati wa mahojiano ya redio siku ya Ijumaa alishikilia kuwa filamu na sinema za watu wa jinsia moja zimepigwa marufuku katika katiba ya Kenya. Kwa hivyo bodi hiyo itaendelea kukandamiza maudhui kama hayo katika vyombo vya habari vya kawaida. Gavana wa Turkana anakabiliwa na kukamatwa kwa madai ya kughushi vyeti vya diploma na digrii. Vilevile Rais Teodoro Obiang Nguema Mbasogo ambaye ametawala Guinea ya Ikweta kwa mkono wa chuma kwa zaidi ya miaka 43 atawania muhula mpya katika uchaguzi wa urais wa Novemba, makamu wa rais alisema Ijumaa. Obiang mwenye umri wa miaka 80 ndiye mkuu nchi aliyetawala kwa muda mrefu zaidi duniani ukiondoa wafalme. Mkimbiaji wa masafa marefu anayeshikilia rekodi ya dunia kukimbia chini ya saa 2 dakika 1 na sekunde 39 mwaka 2018, Eliud Kipchoge raia wa Kenya anatamani aliyekuwa rais wa taifa la Amerika Bwana Barack Obama ajumuike naye katika zoezi lake la mbio za asubuhi akiwa anapasha misuli. Akielezea sababu za kwa nini iwe Barack Obama, Kipchoge alisema, "Ningemwalika Bwana Obama Kenya kuja kukimbia nami. Sababu kuu ni kuwa ana tabia ya uhamasishaji, tabia ya kupendekeza umoja na inakwenda moja kwa moja uhalisia wa binadamu." Ikumbukwe Barack Obama babake mzazi ni mzaliwa na raia wa kutoka Kenya. Kipchoge aliongezea kwa kusema watu wakikimbia pamoja wameunganisha umoja, na kukiwa na umoja kunakuwa na amani. Bwana Eliud anajitayarisha na mbio za marathon zitakazonoa nanga hapo kesho jijini Berlin, Ujerumani, akiwa amepania kuvunja rekodi yake ya awali.